Vijana ndio watumiaji wakubwa wa TEHAMA, niwakumbushe kujiepusha na matumizi yasiyo sahihi kama vile wizi na utapeli wa fedha unaofanywa kwa njia ya mtandao, kujiunga na makundi yasiyofaa, kujiingiza kwenye majukwaa ya uchochezi baina ya mtu na mtu, baina ya watu na viongozi wao, lakini pia taifa na taifa. Vitendo hivi vinavuruga amani, utulivu na mshikamano wetu kama taifa. Vijana ambao mko mstari wa mbele, endeleeni kutumia vizuri mitandao hii, ilete matumizi sahihi, lakini pia iwanufaishe katika kujipatia vipato vyenu. Napenda niwasisitize vijana wote nchini kutumia TEHAMA kwa ajili ya kujiletea maendeleo binafsi na taifa zima kwa ujumla, lakini pia tafuteni basi fursa za kiuchumi kupitia TEHAMA na sio kufanya mambo yasiyofaa kupitia mitandao ya kijamii. Ndugu vijana, serikali yenu inaendelea kuimarisha matumizi sahihi ya TEHAMA. Serikali katika kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA yanakuwa kwa kasi kubwa, imefanya jitihada kubwa katika kusimamia maendeleo haya, na baadhi ya maendeleo ya kazi ambazo zimefanywa na serikali, moja, imeandaa na kutunga sera TEHAMA ya mwaka 2016. Mbili, imepitisha sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015. Tatu, sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 nayo imepitishwa. Iko sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010. Lakini pia tumeanzisha kitengo maalum cha kushughulikia uhalifu wa mitandao chini ya jeshi la polisi. Lakini pia tumeanzisha kitengo maalum cha kitaifa cha mwitikio wa dharura kwa matukio ya mitandaoni. Lakini pia imepitisha kanuni za usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole ya mwaka 2019. Haya yote ni njia nzuri ya kuwafanya watumiaji wa TEHAMA waweze kutumia kwa faida yao. Nimetumia muda huu kuzungumzia sana TEHAMA, lakini pia nimewapitisha kidogo katika utaratibu huu wa kisera, kisheria na kanuni kwa lengo la kuweza kumwezesha kila mtumiaji kutumia mitandao hii kwa manufaa zaidi. Na hili ni eneo linalokuwa kwa kasi na lina fursa zaidi kwenu vijana. Lakini pia vijana mjue kwamba matumizi ya TEHAMA yana utaratibu wake. Matumizi yasiyokuwa sahihi ni kosa la kisheria. Sera, sheria na kanuni hizo zimesaidia kwa kasi kubwa kupunguza matumizi mabaya ya TEHAMA nchini. Nisisitize tena, hatua kali zitachukuliwa kwa wote wanaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani kupitia matumizi yasiyo sahihi ya TEHAMA. Nimepata nafasi ya kutembelea mabanda kama ambavyo nimeeleza. Nimeona vijana waliotengeneza mfumo unaozuia gari inayokuja kwa kasi bila kujali wapita njia au wavuka barabara. Ingawa pia nimepita kwenye mabanda mengine ya wakimbiza mwenge wa kitaifa ambayo nimekutana na mkimbiza mwenge aliyekimbiza mwenge mwaka 1984 yuko hapa. Lakini pia nimepita kwenye mabanda mengine ya madawa ya kulevya, lakini mafundi wa TEHAMA, watengeneza sing'enge, mabegi ya kwenda mashuleni, wajasiriamali wanaouza mazao ya chakula ya kilimo kwa njia ya mfumo. Lakini pia nimetembelea hospitali ya kanda ya Chato ambayo pia na yenyewe inaendelea, iko kwa hatua za mwisho kabisa iweze kuimarisha huduma zake zote ziweze kufanya kazi, pamoja na NMB ambayo iko tayari kuwakopesha vijana pate mitaji ya kufanyia biashara zenu.
Kwa vijana wa Tanzania na hasa wale ambao waliowakilisha wenzao hapa Chato. Ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeweza kuwafanya vijana wafanye tafakuri ya kina kuhusu falsafa na maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia kazi alizozifanya katika uhai wake kwa lengo la kujenga fikra sahihi na misingi ya uzalendo kwa Watanzania, lakini hasa kwa vijana, uadilifu pamoja na uwajibikaji wa viwango vya juu kwa Watanzania wote na vijana wa taifa hili. Lakini vile vile katika wiki siku hizi chache ambazo tumekaa na vijana hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kuwawezesha vijana wa Tanzania kuonyesha na kubadilishana uzoefu wao katika maonyesho mbalimbali ya bidhaa, huduma za jamii, huduma za kiuchumi.
Inayoongozwa na jemedari wetu, rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikiongozwa na rais wetu mpendwa ndugu yetu Dr. Mwinyi. Kwa hali hiyo wameweza kushirikiana vijana wa pande zote mbili na
452 kupitia sekta ya viwanda vidogo kama ushonaji wa viatu, ufyatuaji wa tofali, utengenezaji wa fenicha za majumbani na mashuleni, ufugaji, kilimo na biashara ndogo ndogo. Aidha, vikundi hivi vinaendelea kurejesha mikopo yao iliyochukuliwa na mpaka sasa zaidi ya milioni 324,605,000 zimesharejeshwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetumia wiki hii ya vijana pia kuwaeleza vijana fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Geita na taifa kwa ujumla, ikiwemo ujenzi wa miradi mikubwa inayoendelea, bomba la gesi. Sasa miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais ametangaza juzi, tumewaambia vijana wakae mkao sasa wa kufaidi na fursa hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia mkoa unaendelea na zoezi la chanjo ambapo mpaka sasa zaidi ya watu 21,000 wamekwisha chanja chanjo ya Uviko 19. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inahusu TEHAMA, pia katika wiki hii kama mkoa tumetumia kueleza wananchi jinsi ambavyo matumizi mazuri ya TEHAMA yanaweza kuongeza mapato kwa serikali, yanaweza kuwa na faida kwa mtu mmoja mmoja, na hakika tumeshuhudia sisi kama mkoa mapinduzi makubwa ya TEHAMA ambayo yametuwezesha kuongeza mapato na kurahisisha upatikanaji wa taarifa katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu,